Ilipoanza mvua kama saa 9 imenyesha mpaka saa 10 ndo zilipoanza radi, imepiga radi ya kwanza. Mume wangu akawepo kwenye amelala, ikapiga radi ya pili akastuka, akaja kunikumbatia mie. Radi ya tatu napopiga tulikuwepo mimi naye tumekumbatiana. Kwa hiyo ilipompiga ile radi aliwahi kusema tu mwenzangu, Mtume, kiama hicho kimeingia. Akaacha kunikumbatia mie, akajitupa upande wa pili. Mimi mwenyewe nikapatwa na mshtuko, yani miguu yote ikafa ganzi. Usoni nikawa naona kama nyota nyota fulani hivi. Kwa muda kama dakika 5 nikawa sijaweza kunyanyuka. Nilivyoangalia upande wa pili nikakuta moto kwenye chumba cha wanangu. Kwa hiyo niliomba kuomba dua, Mungu akanipa nguvu, nikanyanyuka, nikasota na mafuti. Nilipofika mlangoni nikanyanyuka, Mungu akanipa dua, nikanyanyuka kabisa, nikafungua mlango wa chumbani. Nikawahi kwenda kuvunja mlango wa wanangu kweli, nikakuta godoro la watoto wangu limeshikwa na umeta linawaka. Naitwa Rukia Musa Saidi. Tukio lilitokea wakati tulikuwa tumelala. Ilipoanza mvua kama saa 9 imenyesha mpaka saa 10 ndo zilipoanza radi, imepiga radi ya kwanza. Mume wangu akawepo kwenye amelala, ikapiga radi ya pili akastuka, akaja kunikumbatia mie. Radi ya tatu napopiga tulikuwepo mimi naye tumekumbatiana. Kwa hiyo ilipompiga ile radi aliwahi kusema tu mwenzangu, Mtume, kiama hicho kimeingia. Akaacha kunikumbatia mie, akajitupa upande wa pili. Mimi mwenyewe nikapatwa na mshtuko, yani nilipatwa kama na stroke, miguu yote ikafa ganzi. Usoni nikawa naona kama nyota nyota fulani hivi. Kwa muda kama dakika 5 nikawa sijaweza kunyanyuka. Ila nilishukuru Mwenyezi Mungu alinipa nguvu ya kuomba madua, niliomba dua kwa sababu nilipopita ile radi nilivyoangalia upande wa pili nikakuta moto kwenye chumba cha wanangu. Kwa hiyo niliomba kuomba dua, Mungu akanipa nguvu, nikanyanyuka, nikasota na mafuti. Nilipofika mlangoni nikanyanyuka, Mungu akanipa dua, nikanyanyuka kabisa, nikafungua mlango wa chumbani. Nikawahi kwenda kuvunja mlango wa wanangu kweli, nikakuta godoro la watoto wangu limeshikwa na umeta linawaka. Ndo ambaye mwanangu ule majeruhi kabisa aliojeruhika ndo upande alioweka kichwa. Kwa hiyo akawa ameathirika, lakini nikawahi kumweka mwanangu pembeni, nikachukua maji nikazima ule moto. Lakini watoto wangu wawili walipoteza fahamu, mkubwa na huyo ambaye alopata majeruhi. Nikajitahidi kuwamwagia maji, nikamtuma yule dada mtu anamwagia maji, mimi namwagia baba mtu, lakini Mungu hakutaka, kumbe baba mtu alikuwa ameshaondoka, mimi tu nilikuwa nahangaika na roho. Ila wawili baada kama robo saa wakaja wakazinduka, tukawapata kauli yao. Mwanangu mkubwa akawa analalamika kichwa kinamuuma, lakini kwa kuwa kutokana alikuwa anafanya mitihani mikubwa, ikabidi majirani wanisaidie kumpampa vidonge, kumtafutia usafiri aende shule. Alivyoenda shule akashindwa kufanya mitihani, walimu wakapiga simu aje achukuliwe tena arudishwe nyumbani apelekwe hospitali. Kwa hiyo akachukuliwa akapelekwa hospitali. Nilijua kwa kweli sijatemegea kama Mungu kafa. Nilijua yule mshtuko, kwa vile mwenzangu kidogo mwili mwingi, nilijua kazimia. Nikachukua jitihada za kumwagia maji. Nilimwagia maji kama plastiki zima, lakini akawa hajaamka. Kwa hiyo nilivyoona vile ilivyozidia, nikaenda nikamnyanyua tu pale, nikapata nguvu ya kumnyanyua, nikamrudisha kwenye godoro, nikachukua shuka kidogo nikamfunika, nikaenda kutafuta majirani wanaume ambao walikuwa wakubwa waje kumwangalia kama ana majeruhi tu au ni mzima au ndo Mungu kashamchukua. Ndo alinipa ujasiri huo. Niliyojua moja kwa moja kwa sababu mule ndani imeingia majirani, nikajua labda ni umeta tu, labda ile radi ulivyopiga umeta ndo umefika kule, kwa sababu kulikopo hamna moto ndani, hatujawasha taa wala nini, tulilala tu ni giza. Ndo ni akili hiyo ikanijia kusema hii radi iliyopita huko itakuwa ni umeta ndo umepitia kule, kuna kitu kinawaka. Sababu nilijitahidi sana kumwagia maji, nikakuta watoto wote wamezinduka, lakini yeye kila unavyomuita ni haamki, kila unavyomtingisha atingishiki. Nikaona nising'ang'anie tu, labda itakuwa mwenzangu hayupo dunia hii, mimi nang'ang'ania kumwagia maji. Nikabidi nipate fahamu ya kwenda kuwatafuta wanaume wenzio waliokuwa wakubwa waje kumwangalia. Hali ya mtoto baada ya kutokea tukio, alijitahidi serikali na kumbeba kumpeleka hospitali kwanza kwenda kumwaisha, akarudi nyumbani. Sasa katika kikili maana hatujazikia hapa, tumeenda shamba, kuna watu tena najua kuna wengi ninavyoondoka mimi ikabidi ule mtoto aje wamuingize tena mule kwenye gari la usafiri. Kwa hiyo alivyoenda kule tumezika siku ya kwanza, siku ya pili, Usiku mtoto hali akatubadilikia, sura ikavimba, macho haoni. Kwa hiyo ndo tukajifanya jitihada jana na bibi yake ili tuwahi kurudi mtoto apelekwe hospitali. Kweli tulivyorudi hapa kiongozi akaja tukasimamia kumpeleka hospitali Temeke, lakini Temeke hapo ameshahamishwa, ameshindikana, kaenda Muhimbili. Wamemfanyia huduma tu zilizofanyika, lakini sasa hivi yupo Muhimbili naye bado anahitajika huduma yake na hela pia. Pia naomba msaada naye wanisaidie ili mwanangu apate kupona arudishwe nyumbani. Yaani mimi msaada wangu nilikuwa naomba kama kulikuwa na uwezekano wa Tanzania nisaidie kuninunulia kiwanja wanijengee ili niishi na wanangu, kwa sababu nina watoto watano ambaye baba nilikuwa namtemegea. Hao watoto watano baba mmoja simjui hata alipo, huyo mmoja niliachana naye na hana huduma ya watoto. Baba alikuwa anamtemegea, ni yeye ambaye ndo alikuwa ananifariji kunilelea watoto wangu, na yeye ndo kashatangulia mbele yake, naishi kwenye nyumba za kupanga. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu msaada, wanifanyie msaada kama inawezekana, waninunulie kiwanja na kunijengea nyumba ili niishi na watoto wangu.
Naitwa Zuena Omari Saidi. Usiku muda saa 10 ilinyesha mvua kubwa, ikapiga radi ya kwanza, ya pili, ya tatu, sisi hapa wote tukazimia. Mama akaja kutuamsha. Mimi hapa nikazinduka, nikamwamsha na mwenzangu, nikazinduka. Baada ya kuzinduka, nikaja huku kwa mama mdogo kumuita, nikamwambia nyumbani kuna tatizo. Ndo mama mdogo akaenda akamchukua mdogo wangu ambaye huyo amelazwa Muhimbili, ndo akampeleka hospitali. Ndo baba amefariki, tumebakia sisi hatuna baba. Tunaiomba serikali na Tanzania watujengee nyumba, manake baba ametuacha hatuna nyumba. Na ndugu zangu pia wanaosoma awasaidie waweze kusoma, na mdogo wangu alikuwa hospitali asaidie aweze kupona. Tunaomba tusaidie kielimu, manake baba amefariki, tuweze kutuendeleza kielimu.
Naitwa Fatuma Abdalla. Ni jirani yangu Mama Zai ambaye amepata tukio la radi katika familia yake. Ilikuwa muda wa saa 9 mvua zimeanza. Ikaenda ile mvua mpaka saa 10, maradi matatu, lakini kubwa ilikuwa la kwanza likapita likawa la kawaida. La pili likawa kubwa kuliko lingine, la tatu likawa la kawaida. Mvua kubwa ikanyesha. Baada ya hapo hakuna ndani mwangu hakuna aliyelala tofauti na watoto. Dakika chache radi zilivyopita akaja jirani yangu akaanza kuniita, Mama Aisha, Mama Aisha, twende kwa kina Mama Zai huko nasikia kuna tatizo. Usiku tukatoka hadi kwa Mama Zai. Nimefika pale mkuta Mama Zai kama alivyo mwenyewe Mama Zai na yule dada mwingine aliyeniita, tukawa pale watu wawili na watatu Mama Zai. Akawa analia na kulalamika, jamani mume wangu mwenzenu, namwagia maji haamki. Namwagia maji haamki. Tangu radi limepiga sijajua na tatizo gani. Tukawa tunamtia moyo, huenda ikawa pressure, usilie, huenda ikawa pressure. Pale tukapata watu, tukawaamsha basi waume zetu waje muangalie baba Zai ana tatizo gani. Ikabidi turudi majumbani kwetu tukawaite waume zetu. Baada ya kufika pale kuenda kwa baba Zai wakamkuta ameshafariki. Sasa mama Zai akaniambia, na mwanangu naye kaja ndugu yangu kumchukua akampeleka hospitali, lakini hali yake naye haipendezi. Mtoto yupi? Ananiambia Zainabu. Kwa muda ule nikawa sijamuona kwa kuwa alishatangulia hospitali. Muda si mrefu mtoto yule akawa amerudishwa kwa ajili ya matibabu, lakini akawa hayuko vizuri. Tukashinda naye mchana ule wa msiba mpaka jioni, wakaenda kijijini kwao wakazika. Walivyorudi siku ya pili mtoto hali zake zikawa hazipendezi. Serikali ya kijiji chetu kikawa pamoja na sisi kikatusaidia kumtoa mtoto nyumbani kumpeleka Watemeke. Na taratibu zote wakafanya wao serikali ya kijiji kwa kusaidia Mama Zai. Tukahangaika pale katika shughuli za kumtibia mtoto, lakini hali ya mtoto ikawa haipendezi zaidi, wakamsafirisha pale kumpeleka Muhimbili. Ameumia, Zai ameumia, ameumia kwa sababu amejaa kichwa, amejaa uso, hata kuangalia hawezi. Iko ndo nilichokijua mimi. Yaani mimi ninavyofahamu katika maisha ya Mama Zai, tena kwa kunihadisia yeye mwenyewe, katika usichana wake alikuwa na ndoa ya kwanza. Akabahatika kupata watoto watano. Watoto watano wale, yule baba alompa watoto wale akaja akamtelekeza kabisa na watoto.
Akaja akahangaika, akaja akapata baba mwingine. Huyu baba ndo alikuwa anaendaenda naye katika mazingira mazima ya kumtunza mtoto, na ndiye ambaye alomwacha katika mikono yake akiwa amefariki. Kwa hiyo naomba Watanzania wenzangu, naomba serikali, naomba na kila mmoja atakayeguswa, Mama Zai huyu tumuunge mkono katika maisha mazima ya watoto. Watoto wake wengine wako sekondari, lakini baba ameshaenda, kwa hiyo msaada hajui wapi atakapoupata. Kwa hiyo naomba atakayeguswa Mama Zai asaidiwe.
Kwa majina anaitwa Amani Adam Kimwaga, ni mwenyekiti mstaafu wa kitongoji cha Mkoga. Ni kwamba tarehe 31 mwezi uliopita kulitokea tukio moja kubwa sana ndani ya kitongoji chetu, kwa maana kuna mtu alipigwa na radi yeye pamoja na familia yake. Kwa jina anajulikana Adam, mwenye umri anakadiriwa wastani miaka 36. Kwa hiyo binafsi nilipigiwa simu asubuhi kiasi kama cha saa 12. Kwa hiyo nikafika katika eneo husika na nikakuta yule ambaye alopigwa na radi tayari ameshafariki. Lakini alikuwa na familia, kwa maana ana mke lakini na watoto. Kwa hiyo mke naye alikuwa miongoni mwa waliojeruhiwa, lakini pia watoto wawili nao walikuwa wamejeruhiwa. Kati yao mmoja ambaye anasoma darasa la kwanza anayejulikana kwa jina la Zainab Omari Saidi. Huyu yeye alikuwa amejeruhiwa vibaya sana. Kwa hiyo tukawahi kumpeleka hospitali ya Mbande, lakini baadaye akarudishwa. Kwa hiyo baada ya kurudishwa hali yake ikawa sio mzuri. Tukamtoa hapa tukampeleka katika hospitali nyingine, hospitali ya Nguvu Kazi, hospitali ya Nguvu Kazi Chanika. Kule akapatiwa matibabu. Baada ya muda fulani vile vile ikawa ameruhusiwa. Kwa hiyo baada ya kuruhusiwa akaja akarudi nyumbani kwake hapa, na muda huo huo tulikuwa tunafanya taratibu za mazishi kwa yule ambaye alofariki. Kwa hiyo kikubwa tulikuwa tunamsubiri babake mzazi, lakini alipowasili basi tukakubaliana kwamba wote kwa pamoja, yeye alisema binafsi anataka mwili wa mwanawe akafanya taratibu za mazishi huko nyumbani kwake Mkiu. Kwa hiyo hatukuwa na sababu yoyote ya kumkatalia, tukamkabidhi mwili wa marehemu na tayari ikaanza safari kwa ajili ya kumpeleka kwenye nyumba yake ya milele. Kwa hiyo baada tu ya msiba kumalizika kwenda kuzika kule, kesho yake wakarudi hapa kutokana na hali ya mtoto na mama ilikuwa sio mzuri. Kwa hiyo jana tukawachukua kuwapeleka Temeke. Kwa hiyo tukawapeleka Temeke hospitali. Baada ya kufika Temeke hospitali wote walilazwa, lakini baadaye mida kama saa moja moja jioni hivi mama mtu aliruhusiwa kutokana na hali yake kidogo ilikuwa inaendelea vizuri, lakini kwa yule mtoto hali yake ilikuwa ni mbaya. Kwa hiyo akapelekwa Muhimbili kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Kikubwa tunachohitaji ni sapoti kwa kijana yule, kwa sababu kila wanapoenda huko zinatumika hela. Sasa na familia ile hali yake sio mzuri. Sasa kwa kuwa hali yake sio mzuri, basi hatuna budi kufanya hali na mali ili mradi tuweze kuokoa maisha ya kijana yule. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.